Kwa jina naitwa Dkt.Inyasi Lawrence Akaro, daktari wa magonjwa ya mifupa hospitali ya kanda ya Bugando. Niko hapa tangu mwaka 2010 mpaka sasa, na kama daktari bingwa nimetumikia sasa, huu ni mwaka wangu wa 6. Ni vizuri kuanze kwanza kwa kusema, tunaposema maumivu ya mgongo maana yake ni nini? Kwa sababu kwa lugha ya kawaida ni rahisi mtu kusema naumwa mgongo, lakini hasa kitaaluma na kiafya tunaposema maumivu ya mgongo tunamaanisha nini? Ni maumivu yanayotoka sehemu ya chini ya shingo mpaka chini kidogo ya kiuno. Hii sehemu yote ni maumivu ya mgongo. Na haya maumivu ya mgongo yamegawanyika katika namna tofauti tofauti kulinganisha na chanzo tu cha hayo maumivu ya mgongo. Lakini ile hali ya kutokujisikia vizuri, hali ya kutokusikia maumivu au hali ya kutokujisikia sawa maeneo ya mgongo, hiyo yote tunaiita kama maumivu ya mgongo. Na unaniuliza mkao au namna gani ya kitu kufanya kitu, namna gani inaweza ikachangia haya maumivu ya mgongo. Ukweli ni kwamba maumivu ya mgongo kuna sababu nyingi sana. Moja ya sababu ya maumivu ya mgongo ni magonjwa. Tunajua mtu mwenye ugonjwa kama kifua kikuu kinaweza kikashambulia maeneo ya mgongo. Magonjwa kama maambukizi kwa njia ya mkojo tunaita UTI yanaweza kaleta maumivu ya mgongo. Maambukizi ya wadudu mbalimbali kama brucellosis, brucella nayo yanaweza kaleta maumivu ya mgongo. Na magonjwa mengi yanaweza kaathiri maumivu ya mgongo. Pia hiyo ni aina ya kwanza ya vyanzo vinavyoweza kuleta maumivu ya mgongo. Aina ya pili ya vyanzo vinavyoweza kuleta maumivu ya mgongo ni yale kwamba pale ambapo mtu anakuwa na maumivu ya mgongo lakini kwa maana ya mgongo hamna hitilafu. Kwa mfano, kama mtu ana vidonda vya tumbo, kutokana tu na maumbile yale maumivu ya vidonda vya tumbo, maumivu yanaweza yakatembea mtu akasikia mgongoni, kutokana tu na mishipa ya fahamu kwa jinsi ilivyohusiana. Mtu ana vidonda vya tumbo lakini maumivu anaweza akasikia mgongoni. Au vivyo hivyo maumivu ya tumbo, vivyo hivyo maumivu au matatizo yanayosababishwa na mabadiliko mbalimbali katika njia za uzazi, kama mabadiliko ya mwezi ya kina mama, wakati mwingine wanaona maumivu ya mgongo, au kipindi mama ambapo ni mjamzito au anaingia kwenye uchungu anaona maumivu ya mgongo. Hii ni aina ya pili ya maumivu ambapo haswa kwenye mgongo hamna hitilafu yoyote, kwenye mgongo hamna ugonjwa wowote, ila vile viungo ambavyo vimeumia vinavyohusiana na mgongo vinapelekea maumivu ya mgongo. Aina nyingine ya maumivu ya mgongo ni yanayotokana na ajali. Mtu amepigwa, mtu ameanguka, mtu amejikuta yuko kwenye ajali ya gari. Vyovyote, ajali nayo inaweza kusababisha mifupa kuvunjika, sehemu ya misuli ya mgongo kulegea, mifupa kukosa nguvu. Hiyo yote inaweza ikaleta maumivu ya mgongo. Lakini kuna vyanzo vingine, kwa mfano saratani. Kuna saratani mbalimbali nazo zinaathiri maumivu ya zinaathiri maeneo ya mgongo, nayo yanaweza kachangia katika maumivu ya mgongo. Kwa hiyo kwa kusema zile sababu ambazo zina hitilafu ya moja kwa moja ziko nyingi ambazo zinaweza zikachangia maumivu ya mgongo. Hizo nilizosema ni chache, ila tunajua kabisa katika jamii ya kawaida karibu 80% ya jamii wamewahi kupata maumivu ya mgongo kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ni kuendekana na takwimu ambazo tunazo. Lakini aina hii nyingine ambayo nataka nizungumzie sasa haihusiani na matatizo ya tumbo, haihusiani na matatizo ya uzazi, haihusiani na hitilafu ambayo iko kwenye mgongo. Inahusiana na mabadiliko ya misuli, mabadiliko ya msawazo wa misuli katika mwili wa mwanadamu. Kwa mfano, kabla hata sijazungumzia mgongo, mtu nikimwambia nyanyue mkono kwa muda, Zikishapita dakika 5 ataanza kusikia maumivu. Yale maumivu sio kwamba ni ugonjwa, ila misuli haijazoea kunyanyua mkono vile na kuweka kwa muda wa dakika 5. Au wale wenzangu ambao wanapenda sana mambo ya kuchati na simu, muda wote ameinamisha kichwa kwenye simu, baadaye anashikia maumivu ya shingo. Sio kwamba kuna hitilafu kubwa kwenye maumivu ya shingo, ila ile misuli ya shingo imewekwa katika hali ambayo sio ya kawaida. Sasa hiyo nimetoa tu mifano michache, ila turudi kwa maana ya mgongo. Mgongo na pingili zake inatakiwa iwe katika hali ya wima. Tunajua pingili za mgongo zimekaa kama S, lakini zinatakiwa ziwe katika hali ya wima. Kama ni kukaa, mgongo na kiafya lazima iwe katika hali ya wima. Mazingira yeyote yale yanayoletea hiyo tofauti, kwa mfano kuinama mara kwa mara, kwa mfano mtu amekaa kwenye kochi ameegemea, au kunyanyua kitu kizito, tunalemea ile misuli ya mgongo. Tukilemea misuli ya mgongo, hiyo inaambatana na maumivu. Na hata tukiangalia kazi zetu mbalimbali, mtu mwenye shughuli za kubeba kilo 50, kilo 100, ile misuli ya mgongo haikuandaliwa kwa kubeba ule uzito. Kwa hiyo ule uzito unaulemaza ule mgongo, kwa sababu misuli inafanya kazi mara tatu mara nne ya ilivyotarajiwa. Mwisho wa siku ile misuli inakakamaa, inapata itilafu. Ikipata itilafu inaleta maumivu ya mgongo. Kuna wagonjwa wengi tunawaona kwenye kliniki kwenye matatizo ya mgongo. Tukiwachunguza vizuri tunagundua wana itilafu katika viti vyao, wana itilafu katika ukaaji wao. Wengine ni sehemu yao ya kazi kama madereva. Kama ambavyo nimekwisha kusema hapo mwanzo, mgongo unatakiwa ukae wima. Ukiwa umelala lazima ulale mlalo wa wima, ukiwa umekaa lazima ukae wima. Hautakiwi upinde hivi au upinde vile. Mgongo kwa maumbile yetu hayakuandaliwa kama hivyo. Kwa mtu ambaye anakaa kwenye kiti ameegemea, maanake amekalia mgongo, anaisababishia misuli uzito ambao sio wa kawaida. Ile misuli inakakamaa. Ikikakamaa, wewe utasikia una shida za mgongo. Vivyo hivyo anavyonyanyua vitu vizito, vivyo hivyo wenzangu, marafiki zangu madereva sana, au ambao wanaendesha safari za magari ya abiria, kwa hiyo wanakuwa na safari ndefu sana. Wale wengi wachache wana taratibu, wanajua siti lazima iweke vizuri na iweke wima, na utaona madereva wa safari ndefu hiyo wana hiyo hekima wanayo, lazima wakae wima wakati wanaendesha gari. Wachache hawajui, wanakaa wameegemea. Hiyo misuli inabadilika utendaji wake kulinganisha na ilivyotarajiwa, hiyo inaletea maumivu ya mgongo. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo ni hatarishi, kuna mikao ambayo ni hatarishi. Kwa kuorodhesha tu michache, mikao michache, ndugu mtangazaji, kama ambavyo tumekwisha kusema, kukaa ambapo wedha anaegemea au kusimama muda mrefu au kukaa anaegemea mbele au mtu ana simu anashika chini, maanake mgongo unapinda, huyo anasababishia misuli ya mgongo hali ya kukakamaa. Maanake misuli ya mgongo haikuumbwa kwa kufanya shughuli kama hiyo. Hiyo misuli kikakamaa, hata utafanya x-ray 20, utafanya mpaka vipimo vikubwa vya MRI, utaona shida yoyote. Lakini tutaweza kufanya kwa examination, kwa kuangalia tu kwa x-ray, tutakutua kwamba misuli imepata kukakamaa, tunaita muscle spasm. Na hiyo yote inatokana na mabadiliko ya mikao. Sina jibu la moja kwa moja kwamba ni miaka 2, miaka 3 au miaka 4 mtu anayekaa katika mkao huu utamletea maumivu ya mgongo, ila haitokei mara moja. Hata tunavyosema kukakamaa kwa misuli au mtu anayebeba mizigo haitokei mara moja, na ndio maana wengi wanabeba wana habari, wanaendelea na kazi zao kama kawaida, wanabeba wana habari, wanaendelea na kazi zao kama kawaida. Baadaye wanapozidi kukua ndio wanaanza kuona matatizo ya mgongo. Hata wengine hawajui sababu ni nini, wanafikiri tu na matatizo ya mgongo, naumwa mgongo, wanaenda kufanya x-ray, wanafanya chochote, hatuoni chochote zaidi ya misuli imekakamaa. Ni kwamba Kila siku unapokaa mkao mbaya inaongeza pointi kwenye kuathirika mgongo. Ila mtu na mtu tunatofautiana. Utaona wale wenye umri mdogo hawaathiriki sana mapema kama wenye umri mkubwa, kwa sababu wenye umri mdogo mifupa yao bado ni milaini, misuli yao bado ina uwezo wa kulainika, kwa hiyo hawapati athari sana. Lakini wenye umri kidogo, miaka 40 na kuendelea, akikaa mkao mbaya ndani ya miaka miwili mitatu, huyu atapata hitilafu, kwa sababu misuli na uwezo wa vile vipingili vya mgongo, katikati kuna vitu tunaita kama diski, ni kama vishoka, huwa majimaji yake yanapungua. Kwa hiyo uwezo wa mgongo kukutana mazingira tofauti tofauti bila kupata hitilafu sio mkubwa. Hivyo kwa watu wenye umri mkubwa, sio kwamba wenye umri mdogo wamesamehewa, ila wenye umri mdogo utakuta watafanya kwa muda kidogo mrefu ndio waone matokeo. Labda kwa kuongezea tu hapo, utaona watoto ambao wanaenda shule, na tafiti nyingi zimefanyika, ambao wanabeba mabegi mengi, wana madaftari 15, madaftari 20. Akianza tu kubeba utamwona mtoto anaenda vizuri. Darasa la pili, darasa la tatu, darasa la nne, utashangaa darasa la tano, la sita, mtoto ndo analalamika nini? Mgongo. Ile misuli imeelemewa, imeendelea, imeelemewa mpaka baadaye sasa inaanza kuleta ile hali ya maumivu kwamba imeelemewa kupita kiasi. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Jinsi kitu kinavyofanyika mara kwa mara ndivyo ambavyo itilafu yake inakuwa kubwa. Hamna general rule, lakini tunasema mtu akikaa mgongo unatakiwa uwe wima. Kwa hiyo kama unatengeneza kiti chako, unatengeneza kochi lako au viti vyako vya ofisini, lazima hiyo isimamiwe kwamba niweze kukaa wima. Sio kochi naweza kukaa linalala au linafanyaje. Wengi wamefanya vile na wanafikiri kwamba ni starehe, lakini athari zake ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa maana ya kiti tunasema uweze kukaa wima, yaani inakuzuia nakaa wima, isikupe nafasi ya kuweza kukaa hivi. Kiti ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kukaa hivi, ni rahisi kukaa hivyo kwa kujisahau, lakini mwisho wa siku utakuwa unatengeneza matatizo ya mgongo. Unajua, tukienda katika jamii, watu wengi wanazungumza vitu vingi, lakini havimaanishi, kwa sababu ni lugha ambayo mtu anaisema, lakini haina mshiko, haina uhakika wowote wa kisayansi kwamba huyu pingili imefanyaje, huyu pingili imefanyaje, daktari ameangalia hivi amesema pingili imefanyaje. Lakini pingili za mgongo zina hitilafu mbalimbali zinaweza zikapata. Mfano tumesema mabadiliko ya mgongo kutokana na umri, kwa Kiingereza tunaita degenerative spondylosis. Unajua pingili za mgongo kama zilivyopangwa huwa zimeshikwa na misuli, pingili moja mpaka nyingine. Umri unapoongezeka hizi misuli inalegea, na katikati ya pingili, kama walionisikiliza vizuri, kuna viplastiki kama viplastiki, mfano wa viplastiki tunaita vidiski. Hivi ndio vina uwezo mgongo unaweza ukanesanesa bila kuwa na hitilafu. Umri unapoongezeka sasa, mifupa ya mgongo inabadilika, uwezo wa hizi diski unabadilika, misuli, uwezo wa kushika mgongo unalegea, pingili za mgongo. Sasa kama pingili ilikuwa hivi, unaweza ukakuta kidogo imesogea mbele. Au mtu ambaye amepata ajali, pingili ilikuwa hivi, kutokana na ukubwa wa ajali pingili inaweza ikasogea mbele au ikasogea nyuma, kulinganisha tu na mwelekeo wa ile ajali aliyoipata. Kwa hiyo naweza kusema daktari kwa kutumia vipimo sahihi anaweza kuweza kukushauri pingili imehama, tukutibu kwa njia hii. Lakini sio kama watu wanavyosema mtaani. Wengine wanakuja wanasema, oh, nimeambiwa pingili yangu inavyoumwa lazima itakuwa imehama. Ukweli sio hivyo. Daktari anahitaji kukukagua, afanye vipimo stahiki. Baada ya vipimo stahiki anaweza akakwambia kwa uhakika kabisa kuna tatizo la pingili kusogea. Na sababu kubwa ni hizo mbili tulizosema. Sababu ya kwanza ni mabadiliko kutokana na umri. Kwa hiyo sehemu ya pingili inakuwa inahama, tunaita spondylolisthesis. Sehemu ya pingili badala ya kukaa wima kama hivi, inatoka inafanya nini? Inateleza kidogo. Lakini sababu nyingine ni ajali.
Tunajua katika ajali, aidha umeanguka kutoka mtini au umegongwa na gari au mtu amekupiga na nyundo na kadhalika, ile sehemu za migongo, sehemu za pingili zinaweza zikahama. Lakini mara nyingi kikubwa tunachokiona ni hivi viplastiki tulivyosema katikati ya mifupa, katikati ya pingili, hivyo ambavyo tumeita vidisk. Hivyo ndo tunaviona kidogo vina kawaida ya kuchoropoka kwenda mbele au kuchoropoka kwenda nyuma, na vikaleta hitilafu kwenye mgongo, na saa nyingine hiyo hitilafu ikaenda mpaka kwenye miguu. Kutokana na chanzo kikubwa cha maumivu ya mgongo sio kansa wala. Chanzo kikubwa cha maumivu ya mgongo sio magonjwa kama kifua kikuu au maambukizi ya mgongo, maambukizi ya mgonjwa ya mkojo au matatizo ya tumbo na kadhalika. Vyanzo vikubwa ni kutokana na shughuli tunazofanya. Mtu anayefanya kazi za kuinama sana, anayesimama sana, anayekaa mikao ambayo sio ya kiafya, ambayo hatuishauri na kadhalika, hao ndio tunawaona wengi. Anayeendesha wanapokaa kwenye vitu ambavyo huwa vina vibrate, vinatetema, vinaipa mgongo hali ambayo sio ya kawaida. Madereva wa safari ndefu ambao wanakaa muda mrefu, tunaona hao wanakuwa na shida za mgongo, na hiyo ni sehemu kubwa. Na ndio maana tukasema hatuna data kwa halisia kwamba asilimia ngapi sasa ya Watanzania wanapata hivi, sina data kwa sasa, lakini kwa data ambazo tulikuwa nazo ni kwamba kwa maisha ya mtu karibu asilimia 80 ya watu ukiwakuta watakwambia wamewahi kuumwa maumivu ya mgongo, lakini mara nyingi zinatofautiana sana kutokana na umri. Mtu anapozaliwa mpaka miaka 20 sio mara nyingi sana tunaona wagonjwa wachache sana, labda kwa wiki naweza nikaona wawili au watatu wenye miaka 0 mpaka 20 mwenye shida za mgongo. Pia miaka 20 mpaka 40 mara nyingi unakuta zinaambatana na kazi, aidha ni mbeba mizigo au wanaendesha kwa muda mrefu au wanakaa kwenye vyombo vya kutetema na kadhalika. Hao pia sio wengi, lakini kuanzia miaka 40 mpaka 60, 60 na kuendelea, tunaona ni sehemu kubwa ya wagonjwa wenye shida za mgongo. Na hawa tunafikiri ni yale mabadiliko ya mgongo yanayotokana na umri. Kama tulivyokwisha kusema, sio kukaa vibaya siku moja tu nitapata maumivu ya mgongo, ila uendelezo wa wewe kukaa vibaya ndio itakupa maumivu ya mgongo. Sio kubeba mzigo siku moja itakupa maumivu ya mgongo, ila uendelezo wa hiyo tabia ndivyo ambavyo itakupa maumivu ya mgongo.
Sasa daktari, tugeukie upande wa mtindo huu sasa. Wengi wamekuwa wanatumia magodoro ghali, lakini magodoro hayo hayo yanawapa shida. Nini labda hasa kinachosababisha? Elimu sahihi ya utumiaji wa godoro au magodoro yenyewe by nature huwa yanavyotengenezwa mwisho wa siku yanaleta hiyo shida? Tatizo hili limeibuka hivi sana kwa hivi sasa. Wengi wanalalia magodoro ghali au magodoro ya hivi sasa, lakini wamekuja kukutwa na hiyo shida ya matatizo ya uti wa mgongo.
Kwanza naomba nilisahihishe dhana potofu ambayo ipo kwenye jamii. Sishauri mtu ambaye sio mtaalamu akasema mimi naumwa mgongo kwa sababu nimekaa vibaya, au kwa sababu nimebeba uzito mkubwa, au kwa sababu nililala vibaya. Hizo sababu zinatakiwa zitolewe na mtaalamu, na mtaalamu anatumia science, anatumia vipimo kuweza kuja na hilo jibu la kwamba kilichokusababishia maumivu ya mgongo ni hiki. Kuna wagonjwa wengi tu wanaugua kifua kikuu cha mgongo. Kuna wagonjwa wengi wanaugua mgongo kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Kuna wagonjwa wengi ambao wana shida za brusela wako mtaani tu wanaumwa mgongo. Kuna wagonjwa wengine wana saratani ndio inaanza. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana zinazoletea maumivu ya mgongo. Mgongo unapenda hali ya unyoofu. Kama ni kukaa, ukae katika hali ya unyoofu. Kama ni kulala, ulale katika hali ya unyoofu. Godoro ambalo linabonyea bonyea, mgongo hauwezi kulala wima. Utakuta juu umepanda kidogo, chini umeshuka, au chini umepanda kidogo, juu kumeshuka. Ile misuli sasa inarudi kwenye hii position ambayo tunasema ya kukaa, kwa sababu godoro kama liko hivi, tunatarajia mgongo unaweza ukalala hivi.
Sasa kama lina matundu au lina mashimo au godoro hapa limekuwa gumu, hapa limekuwa jepesi, hilo mwisho wa siku litakuletea maumivu ya mgongo. Na sababu ya msingi tu ni kwamba ile misuli ya mgongo inakuwa katika hali ambayo sio ya usawazo, katika hali ambayo haiko balanced. Sehemu moja misuli imekaza, sehemu nyingine paliposhuka misuli imelegea. Hiyo ukifanya kwa muda mrefu itakuletea maumivu ya mgongo. Ndio maana wagonjwa wengine wamewahi kuniambia, mimi nimeanza kulala sakafuni, nikilala sakafuni sipati shida, ninaamka ni mzima sana. Na wagonjwa wengi tunaona, na ni kweli, unapolala sakafuni mgongo unakuwa umekaa wima, misuli inakuwa imekaa katika hali ya msawazo. Kwa hiyo mwisho wa siku maumivu yanapungua. Siwaambii watu walale sakafuni. Watu wanaendelea kulala kwenye vitanda vyao, wanahitaji kuendelea kulala kwenye magodoro, lakini wajitahidi yale magodoro yasiyo yanabonyea bonyea sana, au upande mmoja limeshuka, upande mmoja umepanda. Hilo nalo litachangia maumivu ya mgongo. Kama vile ambavyo tumesema, anayekaa vibaya anapata hitilafu za maumivu ya mgongo. Nashukuru kwa hali tulionayo Watanzania kwa sasa. Kama hospitali ya Bugando sasa madaktari bingwa wa mifupa wako kwa magonjwa, madaktari 10, madaktari bingwa wa mifupa, na wana uzoefu mkubwa sana kwenye maumivu ya mgongo na kwenye matibabu ya mgongo. Kwa hiyo moja ya elimu tunayotoa kwa kila mgonjwa tunaopata hayo matatizo au kila mgonjwa anayekuwa na hilo tatizo, madaktari wetu tunajitahidi, si madaktari kwa ujumla, tunajitahidi sana kuwapa hiyo elimu kwanza. Tunashukuru pia kwa nyinyi watangazaji, mnakuja kuchukua hii taarifa, tunajua mnairudisha kwa jamii. Lakini lazima zile taratibu za afya kila mmoja aweze kuzizingatia. Kama kwa madereva tulivyosema, pia kubeba, najua wengi wana ni sehemu yao ya ajira, lakini unapobeba kitu ambacho nakiona kabisa kimezidi kiasi, ni kweli unabeba unaenda, unabeba unaenda kwa sababu una nguvu, na sisi vijana tuna nguvu sana, lakini mwisho wa siku itakusababishia maumivu makali ya mgongo ambayo utaangalia ulichokifanya utaona hakina tija. Ndio maana nchi za wenzetu sasa wanatumia teknolojia kunyanyua kitu, wanatumia teknolojia kuhamisha kitu kutoka sehemu moja mpaka nyingine, wanatumia teknolojia, lakini sisi kidogo bado tuko nyuma. Ndio maana tunatumia migongo yetu, tunatumia mabega yetu kubeba, lakini sehemu pia tunaita kwa wanasayansi, tuangalie hiyo changamoto tuone tunaitatua. Mifupa haikui kuendana na uzito wako. Mtu ambaye anakula vyakula ambavyo havina afya, aidha vina sukari nyingi sana, vina chumvi nyingi sana, vina mafuta mengi sana, ana uzito kupita kiasi, mifupa iongezeke uzito au iongezeke uimara, ila mifupa inalemewa. Kesho atakuja na miguu kifundo inauma, atakuja na shida za magoti inauma, ataamka na shida za mabega inauma, na anaweza akafikiria ni ugonjwa gani, mbona matatizo yananifuatilia mengi. Kumbe sio tatizo la maana ya mwili, ila ule uzito aliokuwa nao ndio ambao unaleta hitilafu kwenye migongo, unaleta hitilafu kwenye mifupa, unaleta hitilafu kwenye joints kwa maana ya magoti na kadhalika. Na wagonjwa wengi sana nimeona, unakuta alikuwa na kilo 90 au kilo 80, akajitahidi zikapungua 10. Utasikia anachokwambia, sasa hivi naweza kuinama vizuri, sasa hivi ninakimbia bila shida, sasa hivi zile shida nilikuwa nikiamka na kuwa mvivu siko tena, najisikia ni mchangamfu. Kwa hiyo obesity, uzito kupita kiasi, hilo ni lazima kila Mtanzania aweze kujipima akajua. Labda siku wakati mwingine nitawapitisha watu kuweza kuona nini mwenyewe mtu mwenyewe aweze kujipima aseme uzito wangu umepita kiasi au hapana. Labda sio kipindi cha leo, lakini kwa daktari yeyote akimpima uzito wake, akampima urefu wake, ana uwezo wa kumwambia. Tunatumia body mass index. Body mass index BMI ni kipimo fulani ambacho tunatumia tukichukua uzito wako tukigawanya kwa urefu wako mara mbili square, maana yake kilogramu kwa mita square. Kuna vipimo ambavyo tunasema hii ni sawa au sio sawa. Yeyote ambaye anazidi akawa na uzito ambao umepita kiasi, itamletea afya mbaya kwa maana ya mifupa, afya mbaya kwa maana ya mgongo, afya mbaya pia kwa maana ya ubongo. Hata watoto, ukiona mtoto mwenye uzito kupita kiasi, hata uwezo wake wa kufikiri hauko vizuri, hata uwezo wake wa kutenda kazi hauko vizuri, uwezo wake wa kucheza unapungua. Kwa hiyo kwa kifupi, Tunashukuru kipindi hiki cha corona, nimeona watu wengi wanapita sana barabarani wanafanya mazoezi. Sikuwahi kuona tangu kipindi chote. Niliwahi kuona watu wachache sana. Lakini kipindi hiki cha mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6 nimekuta watu wanakimbia barabarani, nikaangalia nikasema jamani, kumbe corona pia imetusaidia kupunguza uzito. Lakini wengi wanajua kwamba nikifanya mazoezi natengeneza kinga yangu ya mwili, alafu nikitengeneza kinga ya mwili corona ikija naendelea kusurvive. Ndio maana wengi wakazunguka. Lakini ninawasihi wa Tanzania, ninawasihi raia, ule utaratibu waliokuwa nao kipindi cha corona cha kufanya mazoezi wazingatie, wasiache. Kwa hiyo mtangazaji, ukiniuliza tule chakula gani, nitakwambia wewe labda una miaka 16 na kuendelea, unakuwa mtu mzima, wewe haukui tena. Hatutaki tena uongezeke uzito kwa sababu wewe haukui tena, sio mtoto mdogo. Ila wewe tunachokisema ni kwamba vyakula vya fati kiwe kidogo sana. Vyakula vya kalori kama wanga na carbohydrate, ugali, wali, ndizi, kama unatumia kwa kiasi. Vyakula vya sukari nyingi, mamikate, maandazi, makeki, soda, hizo zinapungua kabisa. Mtu akiweza kuachana nazo sio hasara. Alafu mboga za majani, matunda kwa wingi, maji kwa wingi sana. Utaona pia, na nafikiri wengi wameweza kuona hata hiki kipindi cha corona, mtu ambaye ana uzito kipita kiasi akiugua corona inamsumbua sana. Hata wengine wanapoteza maisha. Kwa sababu uzito kupita kiasi sio sifa. Uzito kupita kiasi ni ugonjwa. Na ndio maana nchi za wenzetu wana kliniki kabisa. Wewe unaumwa nini? Ninaumwa uzito kupita kiasi. Anaenda kliniki kila mwezi, anapewa matibabu, wengine wanafanyiwa mpaka upasuaji. Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania tuweze kujua tunakula nini, tunafanya mazoezi gani na mazoezi ya kila siku. Hiyo itatusaidia kupunguza uzito wa kupita kiasi, obesity.
Daktari, umegusia, nikurudishe nyuma samani kidogo, umegusia swala la mazoezi. Vijana wamechipukia wengi kwa hivi sasa, wanaenda majim, wanaenda kunyanyua vyuma. Hawa wapo kwenye hatari gani nao katika matatizo ya mifupa kwa ujumla wake?
Tunashukuru sehemu nyingi za gym huwa zinakuwa na wataalamu. Hawa wataalamu wa fizikia, physiotherapist wa mambo ya mazoezi. Mara nyingi wale wanamwangalia mtu ana shida gani, wanamshauri afanye mazoezi gani. Sehemu chache wengi wanafanya tu bila kuwa na maelekezo, bila kuwa na instruction au yale maelekezo yoyote, wanafanya tu. Lakini narudi pale pale, narudi pale pale, kama hata ni mazoezi. Mimi sijakimbia miaka 3 au 4. Leo siwezi kuanza kukimbia kilomita 100. Naweza nikaenda kulazwa. Kwa sababu misuli haijazoea hata kilomita 1, unaipelekaje kilomita 100? Kwa hiyo nitaanza na mita kadhaa kwa wiki moja, wiki mbili, kilomita kadhaa kwa wiki moja, wiki mbili, kilomita kadhaa kwa wiki moja, wiki mbili. Baadaye naweza kaenda hizo kilomita 100. Kwa sababu jinsi ninavyofanya kila siku naendelea kutengeneza misuli yangu, naendelea kuiandaa mifupa yangu vizuri. Mifupa ambayo inafanya mazoezi ina uimara kuliko mifupa ambayo haifanyi mazoezi. Mimi ni daktari wa mifupa na kila siku huwa tunaunga mifupa na huwa tunaunga kwa vyuma. Kuna vyuma ambavyo tunaweka ndani ya mifupa, na wakati mwingine tunahitaji kuchoma, kuweka screw kwenye baadhi ya mifupa. Pakitokea mgonjwa ambaye ni mwanajeshi au ni mwanariadha, screw nyingi napata shida sana kuziingiza kwa sababu mifupa inakuwa ni migumu kweli kweli. Lakini mtu ambaye afanye mazoezi au mtu mzee, mifupa iko tu kama karatasi, wala hutumii nguvu. Kidogo tu unaona hata screw nyingine hazishiki kwa sababu mifupa ni milaini sana. Kwa hiyo jinsi mtu anavyoendelea kufanya mazoezi ndivyo ambavyo misuli na mifupa inazidi kukakamaa na kuwa na nguvu. Na nikienda sasa kwenye swali ambalo ulikuwa umeuliza kwa maana ya gym na sehemu nyingi za gym, lazima tuzingatie kanuni za afya. Ukimwona mtu anashika gym, anashika juu, ananyanyua vitu, anainama mpaka chini, mgongo anaofanya kama C, hiyo sio afya. Huyo anasababishia hitilafu, shida za mgongo. Na akiendelea hivyo kwa muda mrefu, ile misuli tu italalamika, ile misuli itakakamaa, ataanza kuwa na shida za mgongo. Ndio maana wengine ni wataalamu, utakuta kama ni mazoezi ya kunyanyua vyuma, wanaanza na vyuma vyepesi, wanaendelea kuviongeza muda, lakini unakuta wamekaa, wanajitahidi mgongo ubaki wima, au wanakuwa wamelala, wanajitahidi mgongo uwe wima, kwa sababu wanajua mgongo ndio skeleton, ndio inatusaidia kufanya kila kitu. Mgongo ukipata hitilafu, hata kutembea tu ni mtihani. Kwa hiyo naomba gyms na wale ambao Wanawamiliki wa gym mbalimbali, wengine ni viongozi katika gym au wengine ni wanafundisha katika gym. Tunawashauri waweze kuzingatia hizi kanuni za afya. Kuna mafunzo yanatolewa vyuo mbalimbali, kuna kozi zinatolewa sehemu mbalimbali, kuna madaktari wa physiotherapy wapo sehemu mbalimbali, wanaweza wakaja wakafanya kozi hapa Bugando. Tuna madaktari wengi sana wa physiotherapy. Kwa walioko maeneo ya Mwanza, Shinyanga, Kigoma au Buhongwa au wapi, wanaweza wakaja wakamwomba daktari mmoja wa physiotherapy akakaa nao hata wiki 2 kuwapa zile hints, kanuni bora za afya za kuangalia, ili kuona kwamba wale wateja, wale watu wanaokuja kwenye zile huduma za gym, je, kanuni ya afya inafuatwa? Hiyo itatusaidia sana.